بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika iman, tunaendelea tena katika kubainisha yale ambayo yamekuja katika risala ya Abdullah As-Salfiq Ad-Dhufairi hadana Allah wa iyyah, aliyoita Tanbihu Dhawil Uquli Zakiyat ila ma fi wathiqati Muhammad al-Imam min mukhalafat wa mujazafat. Na katika majlis iliyopita tulitaja baadhi ya yale ambayo waqa'a fi risalati ad-Dhufairi min al-akhbar bikhilaf al-waqi', yale ambayo yametokezea katika risala ya Abdullah ibn Salfiq ad-Dhufairi kutokana na mambo au habari ambazo ziko kinyume na uhalisia. Na jana tulitaja mambo matatu, tulitaja mambo mawili na tukaahidi kwamba tukija kuendelea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutataja jambo la tatu, la nne na la tano. Athalith, jambo la tatu, qaulu Dhufairi, ni kauli ya Abdullah As-Salfiq Ad-Dhufairi aliposema mimma fihi min al-khuturati al-baligha wa huwa ma yaqumu bihi atba'u Muhammad al-Imam min tadlil an-nas bitaqwilihim الشيخ صالح الفوزاني أنه يؤيد الوثيقة. Akasema mimma fihi, katika yale ambayo yamo ndani yake, min alkhuturati albaligha, katika hatari zilizokuwa kubwa, wa huwa ma yaqumu bihi atba'u Muhammad al-Imam, nalo ni lile jambo ambalo wamelisimamia wafuasi wa Muhammad al-Imam, min tadlili nnas, katika kuwatia watu kwenye upotevu, bitaqwilihim al-Sheikh Saleh al-Fawzan, kwa kumzulia kwao Sheikh al-Fawzan annahu yuayidu al-wathiqa, kwamba yeye anautia nguvu wathiqa. Wa qawluhu aidan, na kauli yake vile vile aliposema tadlilu atba'i Muhammad al-Imam linnas bitaqwil bitaqawul, تضليل أتباع محمد الإمام للناس بالتقول على سماحة الشيخ صالح الفوزان بأنه يقر هذه الوثيقة. Anasema ni upotevu wa watu wa Muhammad al-Imam wa kuwapoteza watu kwa kumsingizia samahati Sheikh Saleh al-Fawzan biannahu yuqirru hadhihi alwathiqa, kwamba yeye anaukubali huu wathiqa. Ila an qal, mpaka akamalizia kwa kusema Abdullah As-Salfiti Al-Dhufairi hadana Allah wa iyyah, akasema wa kaifa yuwafiqu Al-Sheikh Al-Fawzan ala bunudiha, na vipi au wafiq Sheikh Al-Fawzan juu ya vile vifungu vyake, wa hiya fiha ma fiha min tawamin wa maskhi aqdi, na ndani yake yamu yaliyokuwemo katika balaa lililokuwa kubwa na uchafu wa kiitikadi. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahu Allah Ta'ala, anasema aqul nu'idhu al-'allamah al-Fawzani billahi an yuwafiqa ala ma fi wathiqati min bunudin mukhalifatin li shar'i Allah. Anasema tunamkinga Sheikh al-Fawzan, tunamkinga kwa Allah Sheikh al-Fawzan kwa kuwafiki juu ya yale ambayo yamo ndani ya wathiqa kutokana na vile vifungu ambavyo vyenye kukhalifu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa na'udhu billah, na pia tunajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala an nanqula an ahadin minan nas fadlan an alimin min kibari alulama ma lam yaqul, na tunajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunukuu kutoka kwa yoyote katika watu, achilia mbali kutoka kwa mwanawachuoni mkubwa katika maulama wa ahli sunna wal jamaa yale ambayo hakuyasema, au an nanqula al-umura ala khilaf al-waqi', au tunajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunukuu mambo ambayo yalikuwa kinyume na uhalisia. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, falam yaqul الشيخان الفاضلان عثمان السالمي وجميل الهاملي إن العلامة الفوزاني يقر ويؤيد ما في الوثيقة من الأخطاء. Anasema hawakusema mashekhe wawili wabora ambaye ni Sheikh Uthman Salimi na Sheikh Jamil al-Hamili kwamba al-Allama al-Fawzani yuqirru wa yu'ayyidu ma fi al-wathiqati min al-akhta, kwamba ni mwenye kukubali na kuyatia nguvu yale ambayo yamo ndani ya wathiqa katika makosa. Walaysa fi naqlihima annahu quri'a alwathiqa, na wala hakuna katika nukuu zao kwamba palisomwa kwa Sheikh al-Fauzani kusomewa wathiqa. Wa innama alladhi fi naqlihima, na kwa hakika si vinginevyo yale ambayo yamo katika nukuu za wawili hao, anna al-allamah al-Fawzani hafidhahu Allah, kwamba al-allamah al-Fawzani Allah muhifadhi, adhara Sheikh al-Imam qailan, alimpa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kwa kusema Sheikh Muhammad a'lam bihalihi wa hali biladihi, kwamba Sheikh Muhammad yeye Sheikh Muhammad al-Imam yeye ndiyo mjuzi zaidi wa hali yake na hali ya mji wake. Wa bima annahu qad waqa'a fahuwa amrun matlub, na kwa vile yeye tayari ameshatia saini, basi hilo ndiyo jambo linalokutakiwa, hifadhan ala ad-da'wa wad-dima wal-a'rad, kwa kuhifadhi da'wa na kuzihifadhi damu na heshima za watu. Amma at-ta'yid wal-iqrar, لبنودها فهذا لا يقره السني عامي فضلا عن عالم جليل كالوالد العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Ama kutia nguvu na kukubali vile vifungu vyake, anasema basi jambo hili la yuqirruhu sunni ami, hawezi kulikubali mtu wa sunna aliyekuwa sio msomi. Fadlan an alimin jalil, achilia mbali kwamba mwana wa chuoni mbora Kalwalid al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahullah. Achilia mbali kama mwanawachuoni Sheikh al-Fawzan, ikiwa mtu wa sunna ambaye ni ami, hajasoma, hana ilmu yoyote, akitajiwa tu yale yaliyokuwemo ndani yake hawezi kuyakubali, basi vipi kwa Sheikh al-Fawzan ambaye ni mwanachuoni mkubwa? Kwa hiyo hakuna jambo la kwamba Sheikh al-Fawzan ameuaidi wathiqa. Kilichonukuliwa kutoka kwa Sheikh Uthman al-Salimi na Sheikh Jamil al-Hamili kwamba Sheikh al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alimpa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kwa kusema kwamba yeye ndiye mjuzi zaidi kuifahamu hali yake na hali ya mji wake, na kwa kuwa tayari ameshaweka saini, basi hilo ndio jambo lenye kutakiwa kwa lengo la kuhifadhi da'wa na kuhifadhi damu na kuzihifadhi heshima za watu. Al-amru ar-rabi', jambo la nne, anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, takallama ad-Dhufairi fi akthar min mawdhi'in ala asifati al-hazmi. Amezungumza ad-Dhufairi, Abdullah as-Salfiqi ad-Dhufairi hadana Allah wa iyyah, fi akthar min mawdhi'in, katika sehemu isiyokuwa moja, ala asifati al-hazmi, akiwa anazungumzia kuhusiana na asifatul hazmi. Na asifatul hazmi nini maana yake? Maana yake ni at-tadakhul al-askari alladhi qadathu as-Saudiyya lid'ami shari'ati nidham rais Hadi fi al-Yaman. Ni ile military operation au tunasema ni ule uvamizi wa kijeshi ambao ulikuwa ukiongozwa na nchi ya Saudia kwa lengo la kuitia nguvu serikali ya kisheria inayoongozwa na Rais Abdurabbi Mansur Hadi katika nchi ya Yaman. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, aqulu, nasema al-asifa akadat ta'kidan qawiyya sihhata mawqif al-imam fi at-tawqi' ala al-wathiqa. Anasema asifatul hazm imetilia mkazo uliokuwa na nguvu au mkazo wenye nguvu wa kusihi msimamo wa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kutia saini juu ya wathiqa, wa sihhata fatwa ulama al-Yaman fi at-tahdhir li ahli sunnati anadhak min al-istidam bil-qaumi wa man ma'ahum fi saffihim. Kadhalika vile vile kusihi kwa fatwa za maulama wa Yaman katika kuwatahadharisha ahli sunna kipindi hicho kutokana na jambo la kupambana na mashia na wale walio pamoja nao katika safu yao. Faha hiya hukumatul mamlaka, hiyo hapo serikali ya Saudia, lam tuharibuhum binfiradiha, haikuweza kuwapiga vita hawa mahuthi peke yake, hatta jamaat haulaha asharat ad-duwal, mpaka ilipokusanya pembezoni mwake makumi, yani nchi zaidi ya 10, nchi zaidi ya 10, baina musharikin wa muayyid, baina nchi zenye kushiriki na zile zenye kutia nguvu, wa biquwwatin dariba, na kwa kutumia vile vile kutumia nguvu za kijeshi za mapambano, barran wa bahran wa jawan, vikosi vya ardhini na vikosi vya baharini na vikosi vya anga. Watajishan lialafi almuqatilin min abna'i albalad, Kadhalika vile vile na kuandaa jeshi lialafi almuqatilin, kwa maelfu ya wapiganaji, min abnai albalad, katika vijana wa Kiyaman, wa ta'zizuhum bijuyushin arima mudarraban kharij albilad, kadhalika na kuwatia nguvu vile vile wa kuwaongezea jeshi lenye nguvu liliyopata mafunzo nje ya nchi, wa badlan lilmilyarat min alamwal, na kutumia mamilioni katika mapesa, wastikhraju alqararati ad-duwaliyya, kadhalika na kutoa qararat mbalimbali za kidola. Wa maa hadha kulli lam tatamakkan duwal at-tahaluf al-ithna ashara min tahriri muhafadhatin min al-muhafadhat illa ba'da 4 ashhurin takriban. Na pamoja na hayo yote yaliyotumika, haikuweza kutamakan au hazikuweza kutamakan daulatu tahaluf, hizi dola zilizoshirikiana ambazo ni al-ithna ashara, zilikuwa ni dola 12 zikiongozwa na Saudia, min tahariri muhafadhatin min almuhafadhat, kuukomboa mkoa mmoja katika mikoa, illa baada 4 ashhurin takriban, isipokuwa baada ya miezi 4 takriban. Yani mpaka kuukomboa mkoa mmoja ni mapambano ambayo yamefanyika kwa muda miezi 4 ndio unaweza kukombolewa mkoa mmoja. Yani nchi 12 na nguvu za kijeshi zote zilizotumika, majeshi ya ardhini, majeshi ya angani, majeshi ya baharini, na wote wana vyombo vya kisasa. Kuukomboa ule mkoa mmoja ilikuwa ni baada ya takriban ya miezi 4. Kwa fahadha yadullu dalalatan jaliya, jambo hili linajulisha kujulisha kwa wazi, awdaha min ash-shamsi fi ra'i'ati an-nahar, uwazi ambao ni wa mchana kweupe wakati wa jua kali, ala anna ahli sunnati fi al-Yaman, kwamba ahli sunna katika mji wa Yaman, lam yakun ladaihim albatta alqudratu alkafiya ala aljihad walmuwajaha, kwamba ahli sunna wal jamaa hawakuwa na nguvu kabisa zenye kutosheleza kupigana jihadi na kupambana na mashia. Wayadullu aidan, na jambo hilo linajulisha vile vile, ala sihhati qawli man adhara min alulama الشيخ الإمام في شأن التوقيع على الوثيقة. Na jambo hilo linajulisha vile vile kusihi kwa kauli za wale ambao waliompa udhuru katika maulama, kumpa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika jambo la kuweka saini katika wathiqa. Wayadullu ala anna al-qadh alladhi hasala fi ulama ahli sunnah fi al-Yaman آنذاك بسبب عدم فتح الجبهات القتالية وإنكار الوثيقة قدح في غير محله. Na jambo hilo linajulisha vile vile kwamba ile dosari ambayo walitiwa wanawazuoni wa ahli sunna katika nchi ya Yaman kipindi kile kwa sababu ya kuto kufungua jabahatul qitaliya, ya kuto kufungua kambi za kupigana na kuukemea wathiqa wazi wazi, ilikuwa ni dosari isiyokuwa katika mahali pake. Na haya walikuwa wakiyafanya Hani ibn Buraik. Hani ibn Buraik alitaka maulama wa Yaman katika zile marakizi zao wafungue jabahatul qitaliya, wafungue kambi za kijeshi za kupigana, sehemu ambazo zina wanafunzi watu ambao hawana mafunzo ya kupigana, anataka kuleta fitna ndani yake, na akawa anawatia dosari maulama wa Yaman juu ya jambo hilo. Kwa hiyo anasema Sheikh Nuruddin Sad'i hafidhahullah, Jambo hili linajulisha wazi kwamba yale ambayo yalipatikana katika au ile dosari ambayo walikuwa wakitiwa maulama wa ahli sunna fil Yaman kipindi hicho kwa sababu ya kutokufungua aljabhatul qitaliya na kupinga na kuacha kuupinga wathiqa waziwazi, ilikuwa ni qadhun fi ghairi mahalli, ilikuwa ni dosari katika sehemu ilikuwa sio yake. Alkhamis, jambo la tano, afada kalamu ad-Dhufairi annahu law sulima bi anna الشيخ الإمام وقع مكرها فقد زال الإكراه. Anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, yamefidisha maneno ya Ad-Dhufairi Abdullah As-Salfiqi Ad-Dhufairi kwamba annahu law sulima bi anna Sheikh al-Imam, lau kama patasalimishwa kwamba Sheikh Muhammad al-Imam waqa'a mukrahan, alitia saini hali ya kuwa ni mwenye kutezwa nguvu, faqad zala al-ikrah, basi hivi sasa ikraha imeondoka kwa sababu mambo yametulizana. Kwa hiyo ikraha imeondoka kwa sababu mambo yametulizana. Anasema Sheikh Nuruddin Sad'i hafidhahullah, aqulu, nasema inna at-taghayyur al-hasil fi al-wad' al-hali la yasughu naqd al-ahd alladhi hasalat al-wathiqatu min ajlihi, hakika mabadiliko yaliyopo hivi sasa fi al-wad' al-hali, katika hali katika wad'u uliokuwa hivi sasa, jambo hilo haliruhusu naqdhu al-ahdi, kutengua ule mkataba alladhi hasalat alwathiqatu min ajlihi, ambao wathiqa ulipatikana kwa sababu ya mkataba huo. Anasema fa fi sahihi Muslim, imekuja ndani ya sahihi Muslim, nao ni hadithi ya 1787 an Hudhaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, radhi za Allah ziwe juu yao yeye na babake. Qala, amesema Hudhaifa, ma man'ani an ashhada badran illa anni kharajtu ana wa abi Husail qala fa akhadna kuffar Quraish. Anasema hakuna kilichonizuia mimi an ashhada badran, kushuhudia vita ya Badri, illa anni kharajtu ana wa abi Husail, isipokuwa nilitoka mimi na baba yangu ambaye ni Husail. Qala, anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, fa akhadhna kufaru Quraish, wakatuchukua sisi makafiri wa Kikuraishi, yani tulitoka nao katika mji wa Makka, wakatuchukua sisi makafiri wa Kikuraishi. Qalu, wakasema, innakum turiduna Muhammadan, hivi nyinyi mnakusudia kwenda kwa Muhammad? Faqulna ma nuriduhu, sisi hatumkusudii yeye. Ma nuridu illa almadina, sisi hatumkusudii yeye isipokuwa tunakusudia kwenda katika mji wa Madina. Anasema Hudhaifa radiyallahu anhu, fa akhadhu minna ahda Allahi wa mithaqahu, wakachukua kutoka kwetu sisi ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mithaq, na mithaqi yake. Lanansarifanna ila almadina, kwamba tutaondoka pamoja kuelekea Madina. Wala nuqatilu ma'ahu, wala hatupigana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faataina Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fa akhbarnahu alkhabar, anasema tulipofika Madina tukamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam tukampa habari ya yale mambo ambayo yaliyo Tukuta, yani tukampa habari ya zile habari. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, insarifa, akawaambia wawili wale, yani Hudhaifa ibn al-Yaman na baba yake Husail, kwamba nyinyi nendeni, nafi lahum biahdihim, tutatekeleza kwa wao ahadi yao, wanastainu Allah alaihim, na sisi tutamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yao. Kwa hiyo hadithi hii itajulisha wazi kwamba hata kwamba hali ikiwa ipo katika hali ya utulivu, maadamu kwamba mna mkataba wa amani na watu ambao hamwezi kuizuia shari yao, basi ule mkataba utaendelea kubakia. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam hakuwataka Hudhaifa pamoja na baba yake Hussein kushiriki katika vita vya Badri, kwa sababu wao walikuwa na mkataba na Makureishi kwamba wawachukue mpaka Madina na wala wasishirikiane na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuwapiga vita wao. Wa baada hadha kulli aqul, anasema Sheikh Nuruddin As-Sad'i hafidhahullah, na baada haya yote ninasema dinul Islam mabniyun ala tahqiq al-masalih wa dar'i al-mafasid. Dini ya Uislamu imejengwa juu ya kusimamia masalih na kuondosha mafasid. Anasema qala الشيخ الإسلام، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, fa fil jumla ahlu sunna ya'lamun anna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bisalah al-ibad fi al-ma'ash wal-ma'ad. Anasema kwa ujumla ahlu sunna wanafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisalah al-ibad fi al-ma'ash wal-ma'ad, kwa lengo la kuwatengeneza waja au kufanya islahi kwa waja fil ma'ash wal ma'ad, katika maisha yao ya dunia na maisha ya akhira. Wa annahu amara bis-salah wa naha 'anil fasad, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha kutengeneza na amekataza kuharibu. Amekataza Mtume alayhi salatu wassalam kuleta ufisadi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa idha kana al-fi'lu fihi salahun wa fasadun rajjahu minhuma. Anasema itakapokuwa kitendo, idha kana al-fi'lu, kitakapokuwa kitendo fihi salahun wa fasadun, ndani yake kuna kutengenea na maharibiko, kuna kutengenea na kuharibika, rajjahu minhuma, basi hurajihisha ahlusunna wal jamaa, hurajihisha moja katika mawili hayo. Anasema fa idha kana salahuhu aktharu min fasadihi rajjahu fi'lahu, itakapokuwa kule kutengenea kwake ni kukubwa kuliko kule kuharibika kwake, basi hukirajihisha kile kitendo chake, kwa maana hurajihishwa yale maslaha ya lile jambo. Wa in kana fasaduhu aktharu min salahihi rajjahu tarkahu. Anasema fa idha kana salahuhu aktharu min fasadihi rajjahu fi'lahu, takapokuwa kule kutengenea kwake ni kukubwa kuliko kuharibika kwake, basi hurajihisha kufanywa kwake kitendo kile. Wa in kana fasaduhu akthara min salahihi, Na litakapokuwa kule kuharibika kwake ni kukubwa kuliko kutengenea kwake, rajahu tarkahu, hurajihisha kule kuachwa kwake. Akasema fa inna Allah ta'ala ba'atha rasulahu sallallahu alayhi wasallam bitahsil almasalih wa takmiliha wa ta'til almafasid wa taqliliha. Anasema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa lengo la kuleta masalih na kuyakamilisha kwake na kuondosha mafasid na kuyafanya kuwa ni machache. Haya ameyataja katika kitabu Minhaj Sunnah An-Nabawiyya, ameyataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Minhaj As-Sunnah An-Nabawiyya. Naam, waleo mnakifu huna, na leo tutasimama hapa biqadri kifaya. Wafaqa Allahu al-jami' walhamdulillah. Na katika majlisi itakayofuata tutakuja kuelezea kuhusiana na qadhiya inayomhusu Hani ibn Ali ibn Buraik, kwa sababu hawa as-Saafiqa kwa makusudi wameamua kuyaficha haya na mpaka leo wamemkumbatia Hani ibn Buraik pamoja na kupinda kwake na kushika njia ya makhawarij, lakini wao mpaka hii leo wanamtetea, na haya tutakuja kuyabainisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mfululizo wa majalis zitakazoendelea katika kubainisha hili kundi la as-Saafiqa. Hadana Allahu wa iyyahum, wallahu waliyut tawfiq, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.